Huyo wa Kakamega County, huyo Barasa ndio bure kabisa. Na Omili Geza Geza ni mbunge, amesimama na Raila. Mimi nataka nionye Raila kama mimi kijana yake, tunasikia uchungu. Hauwezi kuwa na wachezaji wale hawajui mtu anacheza namba 6 na anaenda kujifunga on goal. Hao watu ndio wanakufunga on goal. Wakishajua hao wameshatangazwa MP, kura yako hawalindi, wanaenda kutombana.
Ati direct ticket.
Era.
Ati direct ticket.
Ma mito gini olera.
Na nini mimi nitakuvuta wewe. Nini baya?
Okanga continue. Okanga continue.
Anita kuwinji.
Namba 2, tumeona kwa chama ya ODM watu wakishachaguliwa wako na tu girlfriend huku nje, tusichana wanaenda wanawakula, wanawaambia nikikukula nitakupea nominated MCA kwa ODM. Wanaleta kwa hiyo chama, amekula huyo msichana, wanampea nominated. Wale watu wamepigania chama, tunawekwa nje. Hii Jacaranda sasa ingekuwa na nominated watatu kwa chama ya ODM ama kwa chama ya Azimio.
Kama wewe.
Tumekufa na hii chama, tumekufa na Azimio. Kama ni kuwekwa ndani, tumewekwa ndani na hatujabanduka.
Tumepigwa mpaka marungu.
Kwa hivyo mimi nataka niambie Raila, ushauri yangu, tunakupenda, lakini timu lazima ushuffle. Ile timu ambayo iko ndani nje ya kamera hiyo, shuffle hiyo timu, toa hiyo timu iende mbali, toa hiyo watu.
Afanye reshuffling. Afanye reshuffling.
Unamesiwa. Yaani sasa huyu mtu mimi niongee bwana. Unajua hizi vitu naongea vitu za maana, wewe unatupigia hapa kelele.
Bwana nini
Okanga continue.
Wewe umelewa.
wewe nani?
Okanga
Sitaki nakonga nini
Usiku.
Bwana.
wewe?
Usiku nyamaza bwana.
Unafikiria changa utapigwa hapa.
Tunakujua.
Changa gani?
Utapigwa.
Changa gani?
Utapigwa.
Usiku nyamaza bwana.
Na si nimenyamaza.
Utapigwa.
Ai.
Hapo utapigwa.
Si ndio hii nimenyamaza, ndio hiyo.
Utapigwa.
Ne hata kama wewe ni kabila yetu, nyamaza bwana. Sawa.
Si ndio nimenyamaza.
Unafikiria wewe.
Hizi vitu jamaa naongea ni
Unafikiria ni changa tunauza hapa?
Si ndio hii nimenyamaza.
Na nitakuvuta mkono.
usiku. Bwana achana.
Nataka nimalizie. Nipe ndugu yangu Mosha aongee. Sisi kama wananchi wa bunge ya Jacaranda, ukiona mimi Nuru Okanga, Omosh, wale tuko hapa Jacaranda na wengine Kennedy Songa Songa na Nywele Sosi, hii msafara ya ODM tungekuwa tunatembea kwa hiyo msafara, lakini kwa sababu tuko na makateli hatuwezi enda kwa hiyo msafara, hatuwezi.
Hatuwezi.
Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Tungekuwa tunatembea.
Hapo hapo gongo.
Tunataka tuambie Mheshimiwa Raila Odinga, na hii ujumbe imfikie, ya kwamba sisi kama vijana wa Jacaranda tumekasirika. Nuru Okanga, Kennedy Songa Songa, Nywele Sosi, Tolibaga, Omosi, hiyo msafara yenye Raila sio ati pesa Raila hana, na sio ati Raila hawezi kutumanage sisi tuende hizo mikutano. Wale wamemzingira wanafikiria sisi tukitoka hapa chini tukienda huko tutawafinyilia chini. Sisi hatuna haja na nyinyi. Sisi tuko haja na Raila kuwa president wa hii nchi. Sisi hatuko na tamaa kama nyinyi.
Jua aliteseka.
Sisi tuko na haja siku moja tuwache legacy tukisema bunge ya Jacaranda ilisupport Raila mpaka 2027 akawa president. Na hiyo ndio focus yetu. Kwa hivyo ukimaliza mambo ya ODM, ukifanya uchairman wa ODM, lazima uangalie hiyo nyumba, ni nani unapea chairman, nani unapea secretary, ni nani unapea PA, ni nani unapea nini
Na machialedi. Na machialedi.
na machairlady. Angalia hiyo kitu kimakini, kwa sababu hapo mahali pa kuchagua machairman wa ODM, hapo ndio mesi inatokea. Na mambo ya kupeana ticket direct kwa watu wengine ati kwa sababu anakushika koti, wachana nayo.
Kabisa.
Watu waende kwa ballot. Hata kama mimi NURU OKANGA niko tayari kwenda kumenyana na mpinzani wangu kule nyumbani, siwezi ogopa. Kama wananchi watakubali nitaenda, wakikataa nitarudi nyumbani.
Hiyo ni Nuru.
Hii mambo ya kupea watu direct ticket, ndio unaona mtu akishapita anachukua kasichana anapeleka lodging. Angalia election yenye ilikuwa ya Ruto. Ruto alitushindia tu kitu moja. Wakati kura iliisha, wale mabodyguard walikuwa magavana, MP, wote walienda Bomas.
Ukweli.
Wote walikuwa Bomas. Umuo umeanguka, huo hujaanguka, Bomas. Wote walikuwa Bomas. Sisi tumeenda KICC. Tunatandika carpet. Hiyo ndio advice mbaya walipea Raila. Kiti napeana Bomas, watu wako KICC wanatandika carpet wanacheza.
Kina anapigana na watu karibu auawe.
Olekina anapigana huku Bomas, watu karibu awawe. Karibu alifinywa sehemu zake nyeti.
Ni ukweli.
Watu wanacheza oloko huko KICC. Tungeshauri baba 2027 ukue Bomas hapo na hapo na Ruto. Na mimi unipee kuwa agent number 1 kule Bomas. Ni wewe ama niue mtu?
Ni ukweli. Ni hivyo.
Mambo ni mawili. Niue ama waniue. Hiyo nimeapa.
2027 tumekubali
Nikimalizana na election Kholera Ward, ndege chap chap.
mpaka
Nairobi Bomas ndani. Tumenyani huko na wanaume. Kama kuna mtu angepewa kiti kubwa katika bunge ni huyu kijana ambaye anaitwa Olekina.
Lekina.
Olekina mpaka alipiga Chebukati, lakini hakuna kitu alipewa. Wamekuja kupatiana vitu, anapewa tu watu wengine. Wala Babu Owino hapa ameng'ang'ana, hakuna kitu amepewa. Bwana, mimi naambia Raila Odinga, advice wako ni wa wabaya.
Ni mtu bure kabisa.
Advice wa wale wana advice baba. Tulikuwa na Uhuru Kenyatta, former president.
Kweli.
Tuko na Matiang'i, tuko na Eugene Wamalwa amesimamia majeshi Kenya mzima. Tulishindwa aje?
Hata sijui, hata sijui bwana.
Hii kitu ilienda aje?
Ilikuwa ni ulimi ya Chebukati kutangaza, tunajua ni ulimi ya Chebukati alitaka kwa sababu kwa iko
Mwisho mimi nataka nirai baba, tunakupenda hii Jacaranda, tutasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho.
na tutazidi na tutazidi penda
Martha Koome ndiye alileta hii shida. Na Ruto ulisema judiciary ni independent. Tumeona umekuwa na Martha Koome. Hatujui ni pesa ulikuwa unamumalizia ama hatujui mlikuwa mnapanga nini State House. Kama ni shoti mbili ilikuwa imebaki, sisi hatujui.
in future time
Ama mnataka kuuza Kenya. Hakuna venye president wa Supreme Court anaenda kukaa State House atu anajadiliana kuhusu kesi aje.
na ni independent
Mimi nasema hivi hapa chini, hata Moshi amekuwa na kesi, hakuna kitu alihongana kwa sababu hakuna evidence. Hata mimi tarehe 8 niko na kesi kotini.
mpaka usiku wa manane.
Hawa chini hawa wanaitwa aje hawa watu
Majistare sijui nini wao.
magistrates, hawa ma magistrates hapa chini hakuna ufisadi, lakini ufisadi iko huko juu, inaanzia kwa Koome. Na mimi niliambia Martha Koome, hata kando na kuweka State House, chukua kidole yako ya kulia, weka nyuma, unuse. Venye utasikia ndio Azimio tulisikia.
Wakenya, Wakenya, Wakenya
Tulisikia hivyo wa Kenya mzima. Philomena Mwilu alisema hata kama venye umeamua hivi, kuna watu wana feel hard mahali. Hivyo hata venye ulienda State House tulifeel uchungu.
na hiyo meno yake
Chukua kidole, weka nyuma, nusa. Kama mkitaka kunifunga mnifunge. Mimi hiyo siogopi, na mimi nawaambia ukweli, kwa sababu hamtakuwa mna mesi inji alafu mna sisi watu wa Azimio tukiongea tunawekwa ndani.
hata amechelewa.
UDA akiongea anapiga watu marisasi wanatembea. Wakina wajinga, wakina Osoro. Osoro, you are very stupid. You are stupid. Na mtu anitafutie Osoro ni mchape makofi.
Stupid indeed. Stupid indeed.
Hatuwezi ruhusu ujinga ya udikteta katika nchi yetu ya Kenya.
Stupid indeed.
Salasya amepiga tu MCA kwa kumpanguza.
Alafu anapinga baba.
Kumweka mzuri, umekaa mbaya, unaonyesha mboga, umekaa mbaya. Pap, ameitwa EACC. Mara ya kwanza mtu kuitwa EACC. Baraza amekula Ketraco, Obada ameua Sharon.
Na mtoto kwa tumbo. Ule mjinga wa Bungoma anaitwa Didmus Barasa amepiga mtu risasi.
Aisha Juma.
Yule Aisha Juma alileta boyfriend kwa nyumba akakataa kumlipa. Boyfriend akaenda milioni 2 akakuja kutuambia ati wamemwibia milioni 2. Kwani sisi ni wajinga? Lipa watu wakikufanyia kazi kwa nyumba walipe. Ukiita boyfriend kwa nyumba lipa yeye. Lipa yeye. Watu wameua kwa hii serikali na wako. Wakina Musalia Mudavadi, Lang'ata imeenda. Wetangula, embassy ya Kenya imeenda. Ako kwa UDA. Mnatuambia nini kila wakati?
Hata Ruto aliua Msando.
Azimio, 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 Azimio. Mimi namaliza hiyo topiki yangu kwa kuambia Shika.
Aliua mpaka Msando. Ako mpaka Jacob Juma.
Sita. Huyu jamaa akiwa.